Mradi wa kituo cha afya Mbalizi ulianza tarehe 15 mwezi wa 8 2022 kwa nguvu za wananchi kwa kushirikiana na wananchi wote wa kata zote mbili. Walihamasika kuona umuhimu wa kusogeza huduma za afya karibu yao kwa kusogeza fursa kama mawe, mchanga na tofali, kuchota maji. Jumla ya shilingi milioni 20,605,000 nguvu za wananchi na milioni 450 ni mapato ya halmashauri. Utekelezaji wa mradi. Mheshimiwa Mwenyekiti, Jumuiya ya Wazazi CCM Taifa, mradi huu unatekelezwa kwa njia ya force accounting. Hadi sasa majengo mawili yamekamilika kati ya majengo matatu yanayojengwa. Jengo la OPD limekamilika 100%, maabara imekamilika 100%, kichomea taka kimekamilika 100%, shimo la kutumia kondo la nyuma nalo limekamilika 100%. Jengo la mama na mtoto lipo katika hatua ya umaliziaji kwa kufanyiwa skimming upande wa bodi ya wazazi sawa na 75%. Huduma zinatolewa ndani ya kituo hiki. Mheshimiwa Mwenyekiti wa Jumuiya ya Wazazi CCM Taifa, kituo kilianza rasmi kutoa huduma zake tarehe 5 mwezi wa 10 2023 ikiwa na huduma za uzazi na mtoto, wagonjwa wa nje, kinywa na meno, maabara na ustawi wa jamii. Kituo kimehudumia wananchi 101 kwa mwaka 2023. Kufikia 2024 wagonjwa 803 walihudumiwa. Kuanzia Januari mpaka sasa wagonjwa 265 wamepatiwa huduma. Kutokana na uhitaji mkubwa wa huduma za afya katika mji wa Mbalizi, uongozi wa kituo uliona ni busara kupanga baadhi ya vyumba ambavyo tunatumia kama OPD kwa ajili kama ya wodi kwa ajili ya kuwapumzishia wagonjwa wetu. Watumishi waliokuwepo katika kituo chetu cha afya kilianza na watumishi watatu, ila kwa sasa hivi tuna watumishi 13 ambapo daktari ni mmoja, tabibu ni mmoja, tabibu wa meno ni mmoja, mtaalamu wa maabara mmoja na mfamasia mmoja na afisa ustawi mmoja na wauguzi 7. Mheshimiwa Mwenyekiti wa Jumuiya ya Wazazi Taifa, tunapenda kuchukua fursa hii kuishukuru serikali inayoongozwa na Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa juhudi zake za kimaendeleo hususan katika sekta ya afya, ikiwa ni utekelezaji wa ilani ya uchaguzi wa Chama cha Mapinduzi CCM mwaka 2020-2025 ibara ya 83D kujenga na kuimarisha vituo vya kutolea huduma za afya ili ziweze kutoa huduma bora zaidi kwa wananchi.
Karibu sana jimbo la Mbeya Vijijini. Sisi kwanza tuanze kwa kumpongeza na kumshukuru Mheshimiwa Rais. Yaliyoahidiwa yote 20 20 20 25 ameyatekeleza kwa nguvu zote na mengine yamezidi 100%. Tunamshukuru sana tena sana Mheshimiwa Rais. Na shukurani hizo na sisi tunaungana na wajumbe wa mkutano mkuu kuhakikisha kuwa wamepitisha jina lake kuwa mgombea na mgombea mwenza Dr. Nchimbi. Tunawashukuru, tunawapongeza na sisi kwa 100% tunawaunga mkono. Jimbo la Mbeya Vijijini tuko vizuri na tumefanya vizuri sana kwenye uchaguzi, lakini leo umetembelea kituo cha afya cha Mbalizi. Hiki ni kwa ajili ya mji mdogo wa Mbalizi. Malengo yetu kihudumie watu zaidi ya 100,000. Na tunataka na tumeshaiomba serikali iendelee kukipandisha hadhi ili nacho kiwe na hadhi na huduma kama hospitali, kwa sababu hatuna hospitali hapa. Tunataka hiki kituo kihudumie kama hospitali. Tunakuomba sana sana, wewe ni kiongozi wetu, ni mchapakazi na tumesha kuona, na Mbeya tunakukubali na tumefarajika sana kuja kwako. Tunajua haya maombi yetu utayafikisha, ambayo ni pamoja na huu mji wa Mbalizi ambao una watu zaidi ya 100,000. Tumeshapeleka maombi yetu ipandishwe iwe halmashauri ya mji, na hicho ndio kipaumbele chetu. Lakini tunamshukuru sana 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 Mheshimiwa Rais, amefanya makubwa mno kwa jimbo la Mbeya Vijijini, lakini hata kwa mkoa wetu mzima wa Mbeya amefanya vizuri sana, asilimia zaidi ya 100%. Tunamwombea kwa Mwenyezi Mungu na tuna imani 2025 zikifika kura, we mwenyewe utaona kwenye boksi Mbeya Vijijini tutaongoza kwa boksi nyingi kwa ajili ya kura nyingi kwa ajili ya Mama Samia. Mama Samia oye! Mama Samia oye! Asante sana vijana.
Kama kamisa wa wilaya hii nikushukuru, ushirikiano ni mzuri kati ya chama na serikali pamoja na jumuiya zake. Tunafanya mambo kwa ushirikiano katika kutekeleza ilani ya Chama cha Mapinduzi.
Ziara hizi zina faida sana kwetu. Mnapokuja mnatukumbusha kwamba sisi watekelezaji tutekeleze ilani kwa wakati na kwa standard inayotakiwa. Leo umemaliza ziara yako ndani ya halmashauri ya Mbeya vijijini. Karibu sana Mheshimiwa Mwenyekiti. Malisa abarikiwe.
Nipongeze kazi nzuri inayofanywa na Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan kwa sababu amejipambanua kutusaidia sisi wa Tanzania, wana Mbeya, wana Mbeya vijijini na watu wa Mbalizi hapa. Haya ni matokeo ya Mheshimiwa Rais, anatekeleza ilani. Jana nikiwa kule Songwe nilisema sisi wana CCM tunaringa, tunatamba, tuna mbwembwe, tuna nyodo kwa sababu ya Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan na Dr. Hussein Ali Hassan Mwinyi kwa namna ambavyo wametekeleza ilani. Na ndio maana sasa tunapokwenda kwenye uchaguzi na wajumbe hawa wa mkutano mkuu wakasema we can't wait, ngoja tumpitishe, wajitayarishe kifikra, wapate utulivu wa kichwa pamoja na roho, ili wajiandae kututumikia pindi tutakapowachagua 2025 Oktoba. CCM oye! Mama Samia oye! Kwa hiyo kazi walioifanya including vituo vya afya, elimu, maji, huduma mbalimbali za jamii ambazo wamezifanya. Mheshimiwa Mbunge, wewe unajua vizuri na Mheshimiwa diwani wa hapa kazi kubwa ambayo imefanyika kwenye utekelezaji wa miradi, na kila mara unapopata nafasi kulizungumzia hili. Leo nimetembelea kituo hiki, ni kizuri, muda hautoshi, na mimi hujikita sana kwenye ukaguzi huu, lakini specifically nimeona kuna pungufu moja ambalo kote huku nakopita, na ndio sera kwamba wanapokuja wazee wetu, kwa sababu kama wengine wote, hiki chumba cha dawa, hiki chumba cha kupumzikia wauguzi, hiki chumba. Sasa sera inatamka chumba cha wazee kiwe strategically placed, indicated, marked kwamba wazee wanahudumiwa hapa, na nimeelekeza hivyo. Ni sera. Kwa hiyo tunataka siku nyingine, Mheshimiwa Mbunge, ukisimama jukwani wazee wakizungumza, unawaambia pale Mbalizi kituo cha afya, si mna dirisha lenu? Ndio, kwa sababu sera ndivyo inavyosema.
Naitwa Rosemary Luvanda, mimi ni mwenyeji hapa. Kwa kweli kituo hiki kimekuwa msaada mkubwa sana kwetu. Kwanza kimetupunguzia adha ya usafiri kutoka kwenye maeneo yetu kwenda kufuata huduma ambayo tulikuwa tunategemea kituo cha Ifisi. So hivyo tu kimetupunguzia pia mambo mengi kwa ujumla. Kwa hiyo tunashukuru kituo hiki kujenga katika eneo letu, kwa sababu kwanza kimetusaidia sisi kuwa karibu na hili eneo, tunapata huduma bora. Mimi kama mama nimebahatika kupata huduma kwenye hichi kituo chetu. Kwa kweli huduma ni nzuri, zinatolewa kwa haraka, hatuna foleni kubwa sana, madaktari wako vizuri, lakini pia gharama ni ndogo. Kwa mfano mtoto mdogo wa chini ya miaka 5 anatibiwa bure. Bure kabisa, mimi nimetibiwa hapa bure kabisa, sijatoa hela yoyote.
Alikuwa anaumwa nini?
Alikuwa anasumbuliwa, alikuwa anaharisha, lakini pia alikuwa anapata joto sana. Kwa hiyo nikaja nikatibiwa hapa bure kabisa. Kwa hiyo tunashukuru kituo kuwepo katika maeneo yetu. Tutasaidika sana tu kwa sababu kwanza lengo kubwa nafikiri ni afya. Lengo kubwa ni afya. Hapa tumeona kiongozi wetu amesisitiza kwamba liwepo eneo la jengo la wazee. Wazee itakuwa ni karibu kwa sababu kwanza hapa ni kama katikati. Ukiangalia vijiji vyote vya jirani hapa ni kama katikati. Kwa hiyo itakuwa imesaidia kusave eneo kubwa zaidi kwenye mazingira yetu. Tunaomba tu watusaidie kukamilisha majengo ambayo bado, kama jengo la upasuaji, jengo la mama na mtoto, watusaidie liweze kukamilika kwa haraka ili tuweze kupata huduma zilizo bora zaidi.
Mi kwa jina naitwa Mbele Richard Njole, ni mkazi wa maeneo haya ya Utengule, ni mzao wa hapa. Hali halisi ya mji wetu na ufahamu, tupo wakazi zaidi ya 150,000, lakini hapo awali tulikuwa tunatumia zahanati ndogo ambayo iko Utengule. Zahanati hii ilikuwa imechukua eneo kubwa sana, wakazi wote wa Mbalizi, Sarara, Utengule, mara nyingine wengine wanatoka mpaka Iwambi wanahudumiwa hapa.
Lakini kwa sasa hivi tunamshukuru Mama Samia kwa nafasi hii aliyotupatia ya ujenzi wa kituo cha afya. Tumejengewa kituo kizuri ambacho tuna imani ya kwamba kitahudumia watu zaidi ya 150,000. Lakini pia ametuokoa mno, maana kabla ya hapo tulikuwa tunahudumiwa katika hospitali ya Ifisi ambako kulikuwa na gharama kubwa mno. Akina mama wengi walikuwa wanajifungua njiani, kitendo kilichokuwa kinapelekea vifo kuwa vingi. Lakini pia bado tunaendelea kumlilia hali mama, maana tuna jengo hapa upande wa chini halijakamilika, ambalo ni pamoja na jengo la mama na mtoto, halijakamilika bado. Kwa hiyo mama tuonee huruma, bado aendelee kututunza. Ombi langu, jengo hili limejengwa lakini halijakamilika, halina madirisha, halina milango kama mnavyoona nje, halijapakwa rangi wala ndani kukamilika bado, hata milango tu hakuna. Tunamshukuru sana mama kwa kuwa anasikiliza vilio vyetu, tunaamini atalisikia hata hili.
Mimi kwa jina naitwa Alfabeta Mwanzazule Mputila kutoka Utengule Wambilo. Mimi ambacho nimeona kwamba kupata kituo hiki hapa kinatusaidia sana sisi wananchi. Mwanzo hapo tumeteseka sana hadi wengine walipoteza maisha njiani. Tulikuwa tunatibiwa sana Ifisi na hadi rufaa. Lakini pia watu kutoka mbali kijijini huku kufika kule ilikuwa ni foleni kubwa sana, tuliteseka hadi wengine wanajifungulia njiani, watoto tunakufa. Hadi sasa tumefanikiwa na hii hospitali kutibiwa na kupata urahisi hata wa nauli.